Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali zinazojiri ulimwenguni. Dunia ipo katika ncha ya kutumbukia kwenye vita vya nyuklia. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani ameonya kuhusu uwezekano wa kutokea vita vya nyuklia duniani. Papa Francis alitoa indhari hiyo jana Jumanne katika mkutano wa kimataifa wa Oslo na kueleza kuwa dunia ipo katika ncha ya kutumbukia kwenye vita vya nyuklia kama ilivyoshuhudiwa kwenye mgogoro wa makombora ya Cuba mwaka 1962. Amesema na nukuu, "Mkutano huu unafanyika huku dunia yetu ikiendelea kukabiliwa na hatari ya kutokea vita vya tatu vya dunia na huku mgogoro wa Ukraine ukitoka bila ya uwepo wa mikakati ya kuondoa hatari ya silaha za nyuklia." Mwisho wa kunukuu. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani amesema dunia ambayo ipo salama na huru kutokana na silaha za nyuklia ni jambo la dharura na lisilowezekana. Mwezi uliopita pia, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa alionya kuhusu uwezekano wa kutokea vita vya nyuklia duniani. Antonio Guterres alisema katika ujumbe wake kwamba wakati huu ambao baadhi ya nchi zinatishia kutumia silaha za nyuklia, kivuli cha vita vya nyuklia kinaonekana tena kwenye sayari ya dunia. Wanajeshi wa Marekani walifanya shambulio la kwanza la bomu la atomiki katika historia ya mwanadamu kwa kushambulia mji wa Hiroshima na Nagasaki huko Japan mwisho mwa vita vya pili vya dunia. Mashambulizi haya na silaha za nyuklia ya Marekani dhidi ya watu wa Japan ndio mfano pekee wa matumizi ya silaha za nyuklia katika mzozo wa kijeshi katika historia ya mwanadamu. Kwingineko, Ukraine kufungua kituo cha nafaka nchini Kenya. Rais wa Kenya William Ruto sasa anasema serikali ya Ukraine inapanga kuweka kituo cha nafaka mjini Mombasa kama sehemu ya hatua kubwa ya kukabiliana na uhaba wa chakula nchini Kenya na maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Ruto ambaye alikutana na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pembezoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York nchini Marekani siku ya Jumanne, alisisitiza uungaji mkono wake wa suluhu la amani kwa mzozo wa Russia na Ukraine. Na nukuu, "Huko New York, Marekani nilifanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye aliazimia kuanzisha kituo cha nafaka katika bandari ya Mombasa ili kukabiliana na uhaba wa chakula Afrika Mashariki. Kenya inatetea utatuzi wa amani wa mzozo wa Urusi na Ukraine ili kurejesha utulivu, kupunguza mateso ya watu na kukomesha uharibifu wa mali." Mwisho wa kunukuu. Katika ratiba yake ya Jumanne, Rais Ruto pia alifanya mazungumzo na Rais wa Benki ya Dunia Ajay Banga. Na hatimaye Marekani na Urusi zatoa mwito wa utulivu Nagorno-Karabakh. Urusi na Marekani zimetoa rai ya kupunguzwa mvutano kwenye mzozo kati ya Azerbaijan na Armenia siku moja baada ya Azerbaijan kuanzisha operesheni ya kijeshi kwenye jimbo linalozaniwa la Nagorno-Karabakh. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amesema amezungumza na marais wa nchi hizo mbili na kumrai Rais Ilham Aliyev wa Azerbaijan kusitisha mara moja hatua zote za kijeshi kwenye jimbo hilo lenye mzozo. Kwa upande wake, Urusi ambayo mpatanishi wa jadi wa mzozo huo wa miongo kadhaa imeizimia pande zote mbili kusitisha mapigano na kumaliza uhasama. Baada ya miezi kadhaa ya mivutano kwenye eneo la Nagorno-Karabakh linalothibitiwa na Waarmenia, Azerbaijan ilituma vikosi vyake jana kwa dhamira ya kulirejesha jimbo hilo chini ya udhibiti wake. Mzozo kuhusu jimbo hilo unapindua miaka 30 na nchi hizo mbili jirani zimeshapigana vita mbili kuwania udhibiti wake ikiwemo ya mnamo mwaka 2020. Marekani ionyeshe na kufufuliwa mkataba wa nyuklia. Rais wa Iran Ebrahim Raisi amehimiza Marekani kuonesha kwa vitendo dhamira yake ya kutaka kuufufua mkataba wa nyuklia kati ya Iran na madola yenye nguvu ambayo Washington ilijiondoa mwaka 2018. Akihutubia hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, kiongozi huyo wa Iran amesema uamuzi wa Marekani wa kujitoa kwenye mkataba huo ulikuwa ni ukiukaji wa makubaliano yenyewe na Washington inafaa kuonesha nia ya uhakika wakati inapiga debe kufufuliwa kwa utekelezaji wake. Rais Joe Biden wa Marekani alijaribu kuanzisha mashauriano ya kuufufua mkataba huo muda mfupi baada ya kuingia madarakani, lakini juhudi hizo zimesimama kwa karibu mwaka mmoja baada ya Iran kukataa mapendekezo ya wapatanishi wa Umoja wa Ulaya. Wanadiplomasia wa mataifa ya Magharibi wanaamini sio rahisi tena Kufufua mkataba huo wa mwaka 2015 kwa sababu Iran imekiuka masharti mengi ikiwa ni pamoja na kuongezeka urutubishaji wa madini ya uran kwa ajili ya mradi wake wa nyuklia. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima. Ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.